Tujue kwanza ni wangapi. Nyosha mikono wale ambao mtakao kwenda. Sawa sawa. Basi yote ambaye mmeteuliwa kwenda huko, endapo mmoja ikatokea kati yenu ameumia, msisubutu kumwacha, na inatakiwa mumchukue muende naye mnapokwenda na mtarudi naye hapa. Tumeelewana?
Ndio.
Basi kama tumeelewana, kuna dawa hapa ambapo naweza nikawapatia vijana, sio ya kuwaponya, bali ni ya kuendelea kusubiri hawa vijana watakao kwenda kuleta hiyo dawa wakute bado wako hai.
Sawa. Ndio.
Basi baada ya kusema haya no, tunaweza tukatawanyika. Basi tukachukua watoto wetu tukaenda nao majumbani kwetu, na hawa vijana ambao wanatakiwa kwenda kule wangeanza safari. Basi sisi wazazi walezi kwa tuandalie vyakula vya kwenda, kwa sababu kwenda kama nilivyosema natumia siku 7 na kurudi pia ni siku 7. Baada ya kusema hayo, mimi nimemaliza, sina mengi. Haina shida. Wazazi na walezi mnaweza mkachukua watoto kwenda nao majumbani.
Bibi ametuambia tupate dawa msituni. Kwa hiyo tutarudi salama? Ngoja tuone. Hivi hili jambo litawezekana kweli? Labda tuone. Au ngoja tuone itakuwaje sasa.
Hivi kweli jambo la kufuata dawa msituni kule tutaweza kweli?
Inawezekana tu.
Inawezekana tu.
Kwa sababu sisi ni wanaume.
Inawezekana vipi? Nasikia kule msitu ni hatari.
Zikaza ndugu Sela, maana sisi ni wanaume.
Tutajitahidi tu.
Ila mimi naogopa hivi.
Sio kawaida tu. Kawaida.
Sema jambo la lazima hili.
Najua ni kawaida tu, Mungu atajalia tu.
Ila wewe tukatoboa. Maana sio si wanaume.
Ndio.
Hivi jamani, mmeelewa mtume alichokisema? Jamani, kule porini kweli tunaweza tukatoka kweli, tukachomoa?
Kwa kweli. Ule msitu kwa kweli. Unatisha.
Kwa kweli, hili ni jambo nzito sana. Hivi kweli, ngoja tuangalie itakuwaje. Ila kubwa tukaze tu low tutafika.
Tutaona.
Jamaa, mimi hapo shefu ametuambia tupate dawa kule msituni. Sasa hapo itakuwaje hapo?
Yaani ni kama kukaza tu.
Yaani hapo ni kumwachia Mwenyezi Mungu atutangulie mbele ya safari.
Itakuwa Mungu yeye tusaidia mambo bila kumtegemea Mungu.
Jamani, wacha tukusubiri kesho tujiandae.
Mpenzi, na mimi ni miongoni mwa wale vijana ambao wameteuliwa kwenda huko porini kutafuta dawa. Na kama unavyofahamu katika kijiji chetu tumeishi kwa amani na furaha sana. Sasa huu ugonjwa ambao umetokea hapa, tuwezi tukaacha kweli, jambo linaweza likatibika na tukaenda kutafuta dawa, na sisi vijana tupo hichi kijiji na tutaacha kwenda kutafuta. Kwa hiyo sisi hatuna budi kwenda.
Kwani mimi unaniachaje?
Sifikiri kama itakuwaje kwa sababu kama mtabii alivyosema, na mtabii ndio mambo yote hapo kwenye kijiji chetu.
Mimi uniache mwenyewe.
Sasa itakuwaje kwa sababu wewe mwenyewe ulikuwepo pale. Tumeteuliwa.
Lakini mimi huwezi kuniacha mwenyewe.
Sasa ndio itakuwaje sasa mimi mtafuta
Basi twende wote. Kwani kuna shida gani sisi tukienda wote?
Haiwezekani kwa sababu nasikia kwenye huo msitu huko kuna mambo sana ya, yani mambo mengi ya ajabu. Sasa itakuwaje kama tukienda kule na tusirudi?
Wewe unaamini vipi kama utarudi? Na usiporudi mimi nitaishi.
Hapana. Lazima nirudi kwa sababu wewe mwenyewe unatambua mimi ninavyokupenda.
Lakini tuende wote.
Sidhani kama itakuwa ni vyema sisi kwenda.
Twende wote.
Hapo hichi kipengele kimekuwa kasongo. Basi sawa, kama tunaweza tukaenda wote inawezekana, lakini sidhani kama, ila isingekuwa vyema wewe kwenda.
Inawezekana twende wote.
Si nitafanyaje? Basi haina
Navuta keki kutuliza rosto, ila bado nakuona wewe. Sihitaji aisi kwenye kulipoza joto, mama unipulize wewe.
Mwanangu, umechagua katika kijiji chetu kufuata dawa. Tarudi salama kweli mwanangu?
Yaani msitu unasikika vitu vya ajabu yani.
Mwanangu, yani hapo ni kumwachia Mwenyezi Mungu mwanangu. Yaani hapo ni maana sisi ndio vijana wa kijijini mwanangu. Tutatoboa ni kumwachia tu Mwenyezi Mungu mwanangu.
Kutafuta dawa porini, je, turudi salama?
Rudi salama mpenzi, kwa sababu mimi nategemea nitoka kule nije nikuoe. Wewe ni mtu pekee ninayekupenda sana kutoka.
Sikia huko msituni kuna mambo ya ajabu ajabu, utaweza kweli na
Kwanza huo msitu wa kupandwa au wa kujiotesha?
Mwanangu, huo msitu huo ni hatari huo. Nasikia una mazongozongo mengi sana huo msitu wanangu.
Tumechaguliwa kwenda kupata dawa. Ni kama vile tu wametupigia maji. Ungetoka tu wa kiume basi. Sisi tunakuja nini?
Hebu ngoja tuendeni.
Siwezi hapo Kwa sababu na sisi ni miongoni mwa
Yaani hapo
Jamani, eti ila samahani. Sisi ndio muda tuambizana na itabidi kwa tutaenda kule kutafuta dawa msituni.
Ni kweli.
Sisi wenyewe ndio tulikuwa tunatoka nyumbani.
Twendeni. Basi twendeni.
Twendeni.
Basi poa.
Kwa kuna shida.
Kwanza niwape hongera vijana wetu wa hiki kijiji kwa sababu tegemea kama mtaitikia huu wito na nyinyi nyote mngekubali kwenda kwenye huo msitu kwenda kuleta dawa ili tuokoe kijiji chetu. Kwa hiyo hilo niwape hongera kwanza. Sasa sina mengi kwa sababu nikiangalia nayo muda wetu hauturuhusu. Hapa ninalo jambo moja tu, niwakumbusheni kama mnakumbuka, niliwaambia kuna masharti mawili tu kwa nyinyi ambapo mtaenda huko kuleta hiyo dawa ili tusaidie kijiji chetu. Endapo nyinyi mtakuwa mmekwenda huko, mmoja wenu akawa ameumia au amepata tatizo lolote, haitakiwi mwache. Hata kama mkiwa ndo safari imeanza ya kwenda, mchukue mumchukue na muende naye. Hiyo ndio itakuwa kwa yenu. La pili, ikatokea kikwazo kimetokea huko kinachotisha au kinachoshangaza, haitakiwi mshangae. Sasa sina mengi zaidi ya hayo. Mimi jambo langu ni kuwapa kinga ambayo itafanya nyinyi mfike salama na mrudi salama. Kwa hiyo tunaanza zoezi letu la kupata hii kinga. Baada ya hii dawa mimi nitakuwa nimemaliza. Maelekezo yote nimewapatia, na msitu sifa zake nahisi waga mnazisikia huo msitu. Kwa hiyo hii dawa ni itafanya nyinyi muende salama na mrudi salama. Sisi tutafanya kuwasubiri nyinyi na tutakuwa tunategemea nyinyi, kwa maana nyinyi ndio wakombozi wa hiki kijiji chetu dhidi ya ugonjwa ambao umepatikana hapa. Ndio. Sasa sina budi kuwatakia kila la heri.
Mwende na mfike salama, mchukue dawa na mrudi salama. Ila kumbukeni masharti, usisahau. Sina mengi, tunaweza tukaenda.